Hadithi ya pili inayofuatia, an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi kutoka kwa Anas ibn Malik, mmoja katika masahaba ambao wameishi umri mrefu sana. Amekufa akiwa na umri wa miaka 130. Wajukuu aliyowazika wajukuu zake wapo 60, wapo 20. Radhiyallahu anhu. Amefia Sham na amezikwa katika mji wa Damascus mwaka 93 Hijria. Radhiyallahu anhu. Anas anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema man, muislamu yoyote, salla al-ghadata fi jamaa, atakayejaliwa kuisali sala ya alfajiri jamaa, akasali salatu alfajiri jamaa, baada ya kusali salatu alfajiri, thumma qa'ada yadhkuru llaha, akakaa pale alipokaa salatu aljamaa katika msikiti, ima anaweza akahama akakaa pale pale aliposalia, yadhkuru llaha, anamtaja Allah, hatta tatlua ash-shamsu, mpaka jua likachomoza. Yani yuko pale, ima anasema subhanallah subhanallah, au subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, ama subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati, ama anasema alhamdulillah adada ma khalaq, alhamdulillah mil'a ma khalaq, alhamdulillah adada ma fi samawati wa ma fi al-ard, alhamdulillah adada ma ahsa kitabu, alhamdulillah adada mil'a ma ahsa kitabu, alhamdulillah mil'a kulli shay, alhamdulillah adada kulli. Yani uradi wote, ama analeta istighfar hatta tatlua ash-shams, mpaka jua likachomoza, yupo katika kumtaja Allah. Thumma salla rak'ataini, kisha baada ya jua kuchomoza akasali rakaa mbili. Salli rak'ataini sunnata lillahi ta'ala, kanat lahu ka ajri hajjan wa umra, anapata thawabu za mtu ambaye aliyekwenda kuhiji na akafanya na umra. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema tama tama tama, anapata thawabu za mtu aliyehiji hija kamili, umra kamili. Mara tatu Mtume sallallahu alayhi wasallama amesisitiza hili. Rawahu Abu Daud fi kitabi as-salah, Imam Abu Daud as-Sijistani rahimahullah, wa Tirmidhi fi kitab al-Jum'a, babu dhikru ma yustahabbu min al-julus fi al-masjid ba'da salati al-fajr, hadithi ya 535. Min huna nastafid, hapa tunapata fundisho kwamba kama nafasi unayo siku ile. Hivi sasa Dar es Salaam jua linachomoza saa ngapi? Saa 1 kamili au saa 1 dakika 5? Nadhani saa 1 dakika 5 au saa 1 kasoro dakika 5. Kwa hiyo kama unapata nafasi baada ya kusali, kama ni msikiti ambao haufungi mapema, okay, wamefunga lakini bado hapo ukitoka hapo kwenye corridor msikitini, na maana upo msikitini. Kwa hiyo ukasali rakaa mbili, unapata thawabu za mtu ambaye amefanya hija na umra iliyotimia. Ndugu zangu Waislamu wenzangu mnaonisikiliza sasa hivi msikiti wa Mwenye Mkuu na mtakaonisikiliza kupitia hizi TV zetu, ni kwamba hakikisheni angalau kwa wiki unapata mara moja au mara mbili au mara tatu. Hiyo ni hadithi ya pili. Katika moja ya sala za sunna ambazo tumezisahau ama hazijulikani ama zinajulikana lakini tumezitelekeza. Na ukionekana unafuatilia fuatilia sana sala za sunna, unaweza ukaonekana kwamba huyu bwana namuona sala za sunna anafuata sana, sijui mambo yamekuwa magumu, sijui vipi. Kumbe ni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hiyo ni hadithi ya pili.